Mbona pako kimya?
Naona kazi yetu inaenda kukamilika sasa. Nishafunga geti la kule mbele, nimeacha hili dogo. Na nina uhakika atatumia hili ili kuingilia ndani. Na pale chini ya geti hili dogo nishamwaga jivu la maiti aliyoungua. Akivuka tu ana paralyze, anakufa taratibu taratibu. Hapo kazi yetu itakuwa ishaisha.
Takuwa kaenda wapi? Ah, ngoja nipitie geti dogo kwanza.
Safi sana. Sasa kuwa makini, mimi naondoka, maana sitaki kuonekana eneo hili, ila hakikisha anavuka hilo geti dogo.
Sawa mkuu.
Mbona kama sielewi? Alafu inaonekana kabisa mtu kachora.
Kitufe mdogo wangu. Unashangaa nini? Si uingie ndani?
Dada, umechora wewe mstari?
Yaani Kitufe kweli. Hicho kitu ndio kinachokusababisha usimame hapo kweli? Ingia ndani bwana, kaweke begi.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Vipi? Wewe una shida gani? Eh? Kitufe mbona sikuelewi?
Hapana dada, nilikuwa naongea na simu. Naomba niwekee begi langu ndani mama.
Wewe uko sawa kweli wewe? Eh?
Niko sawa. Na tangulia nakuja. Nini?
Jamani, kwani nimepatwa na nini? Mwili unaniuma. Vero ndo unarudi leo? Mungu wangu. Siku ya pendo unarudi leo Vero, umetoka kwa mwanaume wako ko? Haina babako alikuwa anakutafuta wewe Vero wewe. Unishukuru mimi nimekutetea. Wewe Vero wewe.
Dada, mbona sikuelewi?
Unielewi nini wewe? Hebu njoo kwanza.
Dada, vipi?
Wewe unielewi nini? Nenda ndani na ujifanye unaumwa tumbo. Unajua nimekufichia sana Vero. Hebu nenda ndani bwana. Nenda ndani, kwani unielewi? Hebu nenda ndani. Jamani. Asante Mungu. Asante Mungu jamani, Vero amerudi. Nimehangaika jamani mimi kumtafuta huyu Vero na aliniweza. Baba, kumbe ulikuwa maeneo haya?
Alafu baba tayari nimeshamwamsha Vero. Nimeshamwamsha, anaendelea vizuri tu na tumbo lake. Lakini baba, shikamoo. Huyu mzee vipi? Mbona kama kuna kitu anakijua fulani ficha? Ah, bwana atajua mwenyewe. Hata hivyo nilikuwa naenda chooni mkundi umenibana.
Vipi? Unaniogopa?
Nisikilize wewe. Mimi sikuogopi. Na nilihisi kabisa ule upuzi pale ni wewe uliofanya. Na kuhakikishia safari hauwezi tena kumzuru dada yangu. Mwanzo kabisa ulitutesa na kutunyanyasa kwa sababu tulikuwa hatumjui Mwenyezi Mungu. Ulitunyanyasa na ukatufanya vile unavyotaka wewe. Ila kwa sasa hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakunyoosha.
Kaa chini. Vipi? Ile kazi imeendaje?
Mkuu, kama nilivyokuwa nimetabiri, yaani kwa yule mwalimu kazi imekuwa na ugumu kidogo. Yaani sijui hata tufanyeje.
Sasa unamshindaje yule madam? Sawa anasali, lakini yule anasali ana imani na anachokifanya. Yaani tuseme sawa sawa, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ndio yule. Sasa unaniambia unafeli, unafeliji sasa?
Mkuu, issue sio yule madamu. Issue ipo kwa mdogo wake. Yule mdogo wake anafanya sana ibada, hivyo ana imani thabiti sana, na kashajua kwa sisi tunamfuatilia dada yake, hivyo kasema atapambana na sisi kwa njia yoyote ile. Na kama unavyojua mkuu wangu, sisi hatuna uwezo wa kupambana na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Yaani najaribu kufikiria, sijui hata tutumie mbinu gani.
Wewe vipi? Mbona umenisimamia hivi?
Dada, nimekaa ndani sana nikawaza. Nikaona je nikufuate hapa. Nije kukuambia dada, sasa hivi tuwe serious sana, serious sana kwenye ibada. Kwa sababu tuna vita kubwa sana mbele yetu, na tusipokuwa makini tutarudi kwetu tulikotoka.
Hilo mbona nalielewa mdogo wangu, eh? Tushakaa tukaongea. Mbona unarudia rudia? Yaani ina maana mtu ukishamwambia kitu mara moja anaelewa. Sasa unavorudia rudia ina maana unaonekana kabisa hauniamini hata kidogo. Mimi nikishakwambia nimebadilika, nimebadilika. Sasa mtu unavomwambia kitu mara moja, mara mbili, mara tatu ina maana haumwamini. Ni kitu gani ambacho umeona labda mpaka ukaona kwamba hauniamini ukarudia tena mara ya pili? Unajua mimi sipendagi mtu anayerudia rudia maneno. Mimi mtu ukishaniambia mara moja nishakuelewa, mimi ni mtu mzima na kuelewa. Sawa? Kwa hiyo unavorudia rudia hivyo unaonekana kama huniamini. Niamini kwamba nimebadilika dada yako sasa hivi. Nimemrudia Allah, nimebadilika. Niamini basi mdogo wangu.
Sio kama sikuamini dadangu, nakujua vizuri kabisa. Leo naweza tukakaa hapa tukaongea mambo yetu, tupange mambo yetu tu, yani tuwakabili maadui, lakini kesho tu hapo naingia chumbani kwako nakuta mwanaume ameshika kidevu.
Ha! Unasemaje Kitufe? Unasemaje wewe? Wewe Kitufe njoo. Kitufe, yaani mimi unanidharau?
Mimi sijui mwaka nimeuanza vibaya sasa hivi. Yaani kile ninachokifanya nashindwa. Kile ninachokigusa kinafeli. Angalia sasa mamangu amenusurika kufa. Na sasa hivi yuko ndani huko kazimia, mpaka sasa hivi hajazinduka. Yaani sasa hivi nimekuwa mtu wa ajabu, yaani niko wa kawaida kama binadamu wengine tu. Misukule hamna, store yetu hamna chochote kilichokuwepo.
Alafu chengine kinachonipa wasiwasi, wakuu wa wachawi wengine kanda nyingine wakijua kwamba mimi kile kinachofanya kinafeli, wanaweza kanipokonya kicheo. Na wakishanipokonya kicheo, mimi nitaishije? Nitakuwa mtu aina gani? Da, Kipesile, hebu rudi kama mwanzo. Acha kujibweteka. Da. Ila lakini nitarudi kama mwanzo. Nitakuwa mkali kama Kipesile wa zamani. Na nakuhakikishia hatutofeli.
Oh, unavunja imani za watu, umezua balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe?
Halima, nimekuita mwanangu. Kuna mambo naona hayako sawa, na nimeona kwamba nisiposema leo haya mambo sio kwamba atayumba tu, familia itaanguka. Naomba unisikie kwa makini. Halima, sijajua wewe ni mtoto wa aina gani, au una ufahamu kiasi gani, au una tabia za namna gani, ingawa wewe ni mwanangu, sababu kuna matukio yalitokea hapa karibuni, sidhani kama unakumbuka kwa akili ulionayo, ila nitakukumbusha. Kuna kipindi ulichukuliwaga msukule. Mimi kama mzazi wako nilihangaika sana kukutafuta sana, tumia muda wangu, pesa ili upatikane. Tumekaa vizuri kwa muda kama miezi kadhaa, ikaja issue ya mdogo wako, nikakutahadharisha, Halima, mdogo wako huyo muangalie, hatujampa chanjo. Lakini hata hilo hukulizingatia. Hii inanifanya mimi nikuone wewe ni mtoto kama sio takataka, basi ni debe, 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 debe bovu lililotoboka.
Kitufe, simama. Kitufe. Hivi wewe. Kitufe. Mfano kunizungusha nyumba mara 15 kweli wewe? Eh? Kitufe mdogo wangu. Njoo nikwambie.
Dada nakujua. Unataka nije hapo nishike mashavu? Ongea hapo hapo nakusikia. Halafu dada, mimi nimejikuta tu neno limeniponyoka. Sitarudia tena kuongea ile kauli. Nisamehe.
Kitufe. Sasa wewe naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Wakati unaongea na mimi unatoa maneno. Angalia maneno ni maneno gani unaniambia mimi. Umenielewa? Sio unaropoka ropoka tu ovyo. Mimi ni dada yako. Na mimi ni mkubwa, nimekuzidi umri mbali sana. Ukiwa unaongea na mimi chunga ulimi wako.
Kwa umri wako wewe itakiwa uwe ni mke wa mtu, utunze mume na watoto. Lakini hapo nyumbani sijaona barua ya uchumba wala sijaona posa. Sasa ndio ujisome mwenyewe, wewe ni mtu aina gani? Sasa usipozingatia hayo mwanangu, utaozea hapa. Na upuuzi wako ukiendelea nao tu utakuwa ufai katika kila kikao utakachoenda utafukuzwa. Unajua kuna mtu akisema anaenda asutwe. Sasa wewe endelea kupiga umbea, piga tu chonga domo, utaishia kutukanwa tu. Na mimi hapa nitakuchoka sasa. Maana kuna kipindi mtoto anatakiwa kae na wazazi. Kipindi kingine mtoto anatakiwa aondoke nyumbani. Sasa wewe mtu gani unataka ukale ukae hapa hapa? Tukae hapa tunapumuliana tu basi. Mtoto jinga, pumbavu. Sio nikuweke kundi gani?
Kwa hiyo baba, katika watoto wako wote watatu unaojivunia ni kaka na Vero, si ndio? Mimi sina chochote kile.
Sasa wewe ulivyokuwa una akili.
Unanihoji mimi? Hapo ndio unathibitisha kwamba una akili. Kichwa kimejaa maji, pumbavu, jinga. Unanihoji mimi? Mzazi anapoongea, mtoto anatakiwa aombe samahani. Aombe samahani. Umshushe mzazi hasira. Sasa wewe kwa sababu jinga uelewi, eti unanihoji. Unanichagulia watoto. Unasema mimi? Unasema mimi?
Ulitaka nifanyaje?
Alafu nasimama. Na mimi naongea unasimama.
Ulitaka nifanyaje baba?
Mbona watu pigane?
Sawa.
Ngoja bwana, hapo umesahau.
Maskini mama mkuu amekufa. Kafa na blichi lake. Bora hata angekufa nkomaiti kuliko kufa mama mkuu. Yaani wanaostahili kufa hata hawafi, wanakufa watu wengine.
Hivi wewe hauwezi kufanya mambo yako bila kunitaja?
Kwani mimi nimekutaja? Nimekutaja? Mimi nimemtaja Nkomaiti, kwani wewe ndo Nkomaiti? Wewe si umesema hilo jina la Nkomaiti haulitaki. Mimi nimemtaja Nkomaiti, sijakutaja wewe.
Sasa ndekeza huo kicha wako. Alafu aliyekwambia mama mkuu amekufa ni nani? Huyu amezimia tu. Halafu unaanza kumchulia. Kingine unaanza kutamka kwamba bora ningekufa mimi halafu yeye angebaki. Hivi Dori wewe, lini utaacha kunidharau mimi? Siku ile si nimekuonya wewe? I say Dori, usitake nikusanye makosa yako yote ambayo ushawahi kunikosea mimi alafu nikaja hapo nikakubamiza.
We. We, mimi nipigwe na maiti na kumudu 90.
Unasema nini wewe?
Niache.
Kumbe kwa
Niache. Unanipiga mimi baba? Nakwambia subiri utaona, haki ya Mungu. Utaona unanipiga mimi baba. Na ndio maana mimi nasema sio baba yangu wewe. Haiwezekani mimi unanipiga kama hivyo, sio baba yangu. Muone kwanza. Kuna hata vifarani rangi wala nini, sio baba yangu. Na nakwambia haki ya Mungu nakwambia utaona. Utaona. Labda mimi sio Halima, utaona. Subiri, subiri. Subiri baba, subiri.
Dada, kuna nini?
Nipashe leo tunasababisha mpaka mimi napigwa na mjomba, si ndio? Unaenda kufanya mambo yako ajabu ajabu na wanaume zako, mimi nakuja napigwa, si ndio? Nimeshachoka, nimechoka. Nimechoka.
Dada, mimi mbona sikuelewi kinachoendelea?
Huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa. Huwezi pamoja na mjinga mwenzako ndio babako, si ndio? Babako ananitukana na anadhalilisha mimi sina thamani. Sijui siolewi na mdamu sijui nini, nimeshachoka, mimi sina thamani, si ndio? Mimi sina thamani. Naomba unisikilize kwa makini sana Vero. Babako sikanidhalilisha pale nje na kunitukana na kunipiga kwamba mimi sina thamani, si ndio? Siolewi kisa na mdomo, si ndio Vero? Sasa nawahakikishia mtakuja kuona thamani yangu kwenye hii nyumba. Nitawaangusha kwa sababu nazijua siri zote za baba yako, na nitahakikisha mnapiga magoti huku mkilia. Labda mimi sio Halima.
Baba, mimi mbona sielewi? Nina Dalima kaja hapa analia, anatoa maneno ya ajabu ya vitisho. Mimi sijaelewa.
Tulia mwanangu. Yatakwisha.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, Huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, wewe naleta.